Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu, leo nimekusudia kutoa faida kuhusiana na kitu kinachoitwa kinu. Kinu watu wengi tunafahamu kwamba ni moja aina ya zana za kiasili, kwa maana mfano wa mfumo wa mashine za asili, ambapo katika huu mfumo wa mashine za asili hutumika kwa ajili ya kulainishia vitu vigumu, ama tunatumia kusema kutwangia, lakini tunasema kulainishia vitu vigumu kama vile mahindi, mpunga na baadhi ya mboga mboga na vitu vingine zikiwemo dawa mbalimbali. Lakini kinu pamoja na kukifahamu katika hivyo kwamba ni moja ya nyenzo za kiasili, lakini pia kinu kimekuwa na faida na mambo kadhaa katika maisha ya mwanadamu kimwili na kiroho. Katika mfumo huu wa maisha ya kimwili na kiroho, kinu huweza kusaidia mambo takriban yasiyopungua ama yanayoweza kuzidi mambo matatu. Haya mambo matatu ni yepi? Kwanza, kumfunga mtu nyota kwa washirikina. Washirikina wana uwezo wa kutumia kumfunga mtu nyota kwa maana ya wachawi. Mchawi anapotaka kuharibu maisha ya mwanadamu ama kuharibu maisha ya mtu kwa lugha nyepesi, humfanyia hasadi na vitimbi mbalimbali, na pia ana uwezo wa kuchukua kinu, kitu ambacho kimetumika kwa muda mrefu, yani kimekaa muda mrefu bila kutumika, akachukua akachanganya, akaweka na kitambaa cheusi, akaweka viapizo vyake vya kichawi, akaanza kufunga mafundo katika kile. Unaona, baada ya kufunga mafundo anachimba shimo, anafukia labda aidha katika njia panda ama katika jalala ama katika kutokana na elimu zao za kichawi. Basi huyu mtu kwa viapizo atakavyokuwa amefanyiwa na kwa madawa yao maalumu machafu machafu watakapokuwa wamemfanyia hivyo, basi huyu mtu atadhurika, ataanza kuteseka, ataharibika uchumi, ataharibika maisha, ima maradhi na vitu kadha wa kadha. Na mara kadhaa tumekuwa tukielezea hata dalili za mtu ambaye nyota yake imefungika, na leo nitazigusa baadhi nitakapokuwa namalizia hii mada yangu. Na kazi ya pili ya kinu, ina uwezo wa kutumika katika kumfungua mtu kizazi. Kinu hicho, ambapo katika kumfungua mtu uzazi, katika watu wanaofanya mambo ya kiasili, huchukuliwa kinu. Kinu hicho anachukuliwa yule mtu ambaye husumbuliwa ama husumbuka, huteseka na kizazi, na wakati anateseka na kizazi, mpangilio wa siku zake anakuwa anaupata kama kawaida, lakini uzazi hapati. Ima anaweza kuwa anashika mimba, mimba hazikai, basi huchukuliwa majani ya msopo, ima majani ya mbaazi na mizizi yake, mizizi ya mbaazi ama msopo. Kisha sio kwamba msopo na mbaazi ni mtu mmoja, ni mti mmoja, hasha, ila kimojawapo huwa kinatumika katika hivyo. Atatakiwa atwange huyo mtu, lakini wakati anatwanga atakuwa akinuia, unaona, lakini wakati ananuia ahakikishe kwamba kimvuli chake huyo mtwangaji, kimvuli chake, unaona, itakuwa hakiingii katika kile kinu ambapo anakuwa anatwanga. Akishatwanga mpaka amelainika, atafunga atachukua kitambaa laini, atachuja, unaona, alafu atakunywa yale maji, na akishakunywa basi inshallah akitoka tu katika kutumika ahesabu kalenda. Na kwa wale wanaojua kutumia kalenda ya uzazi basi itakuwa wepesi. Kwa ambaye hajui basi atakachokifanya atahesabu siku ya kwanza ambayo ni siku ya hedhi, atakwenda mpaka siku ya 11, siku ya kuanzia siku ya 11, yani haijali, yani siku ya kwanza mpaka siku ya 5 huitwa siku za hedhi, kwa maana iwe katoka kabla hajatoka kabla. Maanake ikifika siku ya 11 kutokea siku ambayo ameingia hedhini, basi siku ya 11 ile ndio mpaka siku ya 17, na wengine wanasema mpaka siku ya 19, basi zile ni siku za kushika ujauzito inshallah. Inshallah, sio kwa maana ndio hakika, inshallah Mungu atake. Na pia kinu hutumika katika kuzindika mwili.
Katika kuzindika mwili, kwa maana ya kuufanya mwili wako kutokuwa ni mwili wenye kuchezeleka na fitna na husda za wachawi mbalimbali. Na kinu katika hii huwa wanachokifanya watu wa kiasili huchukua baadhi ya dawa na kuzichanganya pamoja, kisha wanazitwanga. Baada ya kuzitwanga zitatengenezwa katika vile mchanganyo ambao wenyewe wanauhitaji, na inshallah watakutengenezea kinga ambayo haitokuwa jambo jepesi mtu kuweza kukudhuru. Japokuwa hapa kidogo panahitaji maarifa na maarifa yake ni mapana, ila tutakuwa tunaendelea kusaidizana katika siku zinazofuata biidhnillahi karim. Lakini mwanzo nilisema kwamba nitakapokuwa nataka kumaliza nitakugusia kukujuza dalili za mtu ambaye nyota yake sio salama. Miongoni mwa hizo ni mtu kuwa na hasira zisizokuwa na sababu. Miongoni mwa hizo ni mtu kuwa unalala huoti, ima ukiota hukumbuki ulichokiota. Pia utakuwa ni mtu ambaye moyo unakuwa unadhikika bila sababu za msingi. Kisha utakuwa ni mtu mwenye kusumbuliwa na maradhi ya kichwa, kichwa ambacho kinakuwa mara kadhaa huwa hakisikii dawa. Wengine mpaka macho huwa yanakuwa mekundu kama mtu mlevi wa pombe ima wa bangi. Na pia mtu anakuwa hafanikiwi katika mambo yake, katika kila jambo analokusudia kulifanya, basi mwisho wake ni hasara. Hizo ni baadhi, lakini kwa zaidi fuatilia katika darasa zilizopita kuhusu mambo ya matatizo ya mtu aliyesibiwa maradhi ya nyota. Kwa hivyo inshallah tiba bila ushirikina inawezekana. Karibu Goba Mpakani, Dar es Salaam. Alama ya kujumlisha 255 784 638989. Niite Chief. Salamu alaikum.